Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tumetoka kukuletea bifu kati ya Harmonize pamoja na Sallam SK ambalo lilipelekea mpaka wakalipeleka kwenye msiba. Unaona, na watu wengi design kama hawakupendezeshwa na kitu ambacho walikifanya.
Yeah, of course, yani sio, yani ni wengi sana. Sio mimi, sio wewe na wengine ambao iliwagusa ile tukio. Mwenyewe kwanza mara ya kwanza ile naanza kutazama, naanza kuona ile tukio, jamaa anatupa mkono anakataa salamu. Kiukweli nijisikia vibaya sana, ni kwanza kumhurumia Harmonize. Kwa nini Harmonize asingeacha tu kwenda msibani? Unaona? Kwa nini kwanza ni kama vile kajizalilisha, kaenda mtu yani kaenda kwa upendo, kwa moyo wake, utafuta mtu anakuja kuonyesha mambo kama haya. Inakuwa sio fresh. Nijisikia vibaya kiukweli, nikatamani hata Harmonize bora tu asingeenda msibani. Akabaki nyumbani. Kumbe sio mimi tu bana, kile kitu kiliniuma, sio mimi peke yangu, kiliwauma watu wengi sana, kiliwagusa watu wengi sana.
Kweli.
Na wakasema bana, ambao wanaweza kumuongelea, kuliongelea waliongea. Na watu wengi waliongea, na nimeona Mheshimiwa Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii, aliandika ujumbe, lakini tena akaja akakanusha baadaye. Aliandika mambo ya msamaha, si msamaha ni kitu bora sana katika maisha. Lakini baadaye tena akaja akabadilisha akasema kwamba mimi bana sikumlenga Harmonize wala Sallam SK. Ni katika tu falsafa zangu za kuandika mambo kama hayo, kushauri tu maisha, lakini sio ya ule ujumbe moja moja ulionekana moja kwa moja unaenda kwa kina Sallam SK na Harmonize.
Lakini watu walipeleka moja kwa moja kwamba linawahusu.
Lakini haijapokuwa alikanusha, lakini sisi wataalamu wa mambo tulikuwa tumeshaelewa kwamba mheshimiwa alikuwa anawalenga wale washikaji wale.
Wale. Kwa sababu ni rafiki yake sana Babu Tale.
Na alikuwepo pale msibani na aliona, labda aliona na mtandaoni, kwa sababu unajua upo msibani lakini unaangalia mtandaoni kinachoendelea.
Na alikuwepo pale msibani.
Yaani unakuwa uuliziki kilicho pale msibani, kwa sababu mtandaoni unachokiongea ni mambo ya msiba.
Msibani.
Wewe ndio uko pale msibani, lakini mtu anaenda msibani na unaamua kuingia mtandaoni uanze kuangalia nini kinaendelea, unaongeleaje kuhusu msiba wakati ndio uko msibani.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo aliona na mimi na aliona na akabidi aongee issue ya msamaha. Wese kuombana msamaha au kusameheana ni kitu kizuri sana, na ukisamehe mwenzio au akakusamehe ni kitu poa.
Yeah.
Umeona?
Na si tu Mheshimiwa Kigwangalla bali hata Mwijaku naye pia ameweza kudondosha ujumbe ambao umepata likes nyingi. Ni toka Mwijaku aanze kuposti.
Yaani kifupi ni kwamba toka afungua akaunti yake ya Instagram na akaanza kuwa msemaji wa Instagram, na ile post aliyopost kuhusiana na beef la Harmonize na Sallam SK ndo post ambayo imepata comments nyingi na likes nyingi, like 120,000 na kitu hivi ya, alafu na comment kama 20,000 na kitu hivi karibia 30.
Ina likes kama 120,000 na kitu Na comment. Yeah.
Kwa maana yake ujue, yani ni post ambayo watu walipokea na walikuwa na, kwa sababu unajua ni msemaji wa Insta, anajiita yeye mwenyewe ndo msemaji wa Instagram, na kweli alichokiongea watu walikipenda, mimi mwenyewe nilikipenda kiukweli.
Yeah. Yeah.
Na mtu yote mwenye akili na mwenye busara, mwenye hekima akisikiliza ule ujumbe ambao aliuongea Mwijaku ataupenda na ataona kwamba huyu jamaa kweli amekuwa, ya sio chizi huyu.
Ataupenda. Sio chizi. E bwana, tumsikize Mwijaku hapo alafu tuje tuangalie comment za watu wanasemaje.
Kwa imani yangu naamini umauti au msiba ndio sehemu pekee ya binadamu anapata elimu au ukumbusho namna gani anatakiwa aishi duniani. Kifo ni ukumbusho wa kuwa Mungu yupo. Kwa imani yangu pia naamini kuwa katika msiba ndio sehemu pekee binadamu wenye tofauti zao huziweka kando kumwombea dua aliyetangulia mbele ya haki. Kwenye msiba ndio binadamu huongeza upendo, kwa sababu pale wamepata elimu ya kile kilichotokea. Kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kinachoendelea kwa vijana ambao ni taifa la kesho, sipendezwi nalo. Mimi kama Mwijaku sipendezwi nalo. Najua watu wengi hawapendezwi nalo, lakini wanashindwa kuinua mdomo. Mameneja, wasanii, mababa, watoto wakubwa, kwenye msiba ndio sehemu pekee ya upendo. Msiba unaweza ukapelekea watu kupatana. Msiba ndio chanzo cha ndugu au maswahiba au majamaa kupatana. Sallam na Harmonize mna jambo la kufanya kwenye kaburi la marehemu. Kuonyesha chuki, kujimwambafai, kuto kuonyeshana upendo katika msiba, mnamkwaza maiti, mnamkwaza aliyetangulia mbele ya haki. Iko haja mkae chini mumtakie maghfira maiti, lakini na nyinyi mumwombe msamaha maiti, kwa sababu mnaenda kufanya msiba wake tukio lake la kuendeleza chuki na mapigano, kitu ambacho si kizuri. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri. Subiri, jipe subira kwa maamuzi unataka kufanya.
Jipe subira kwa chochote unataka kukifanya ili ujue hichi kitaleta impact gani kwa jamii. Sallam Muislamu, Harmonize Muislamu, mnaonyesha picha gani kwa watu ambao sio Waislamu? Nyinyi ni Waislamu na mnazijua dini, mnaonyesha picha gani kwa jamii iliyoko nje? Je, hizo ndo tabia za sisi Waislamu? Ndani ya msiba hatupeani mkono, ndani ya msiba sisi hatupati elimu. Hiyo ndo elimu tunaipata sisi Waislamu? Nasikitika, naongea kwa kusikitika, mmetuvua nguo sisi. Mnaweza mkaa mmefanya kwa sababu yenu, lakini mmetuvua nguo sisi. Muombeni Mungu msamaha, lakini hakikisheni mnamwombea dua maiti aliyetangulia mbele ya haki. Tusitumie misiba, tusitumie sehemu za ibada au sehemu za ukumbusho wa Mungu kuleta matamanio yetu ya dunia. Wewe utaiacha dunia yako, mimi nitaiacha, yule ataiacha, kila mtu ataiacha hii dunia. Umetanguliza kitu gani mbele ya haki? Tujifunze kupitia msiba huu na visitokee hivi vitu tena. Muislamu mwenzio, ndugu yako akikupa mkono, pokea. Hata kama una chuki, pokea. Kwa sababu mauti, msiba ni ukumbusho, na kila ukumbusho utamfaa yule mwenye kuzingatia. Asante.
Sasa huu ni ujumbe ambao Mwijaku aliweza kudondosha kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya tukio ambalo liliweza kutokea siku ya msiba, baada ya Harmonize Design kama kutupwa mkono wake na Sallam SK. Yaani Sallam SK alipewa mkono na Harmonize, alafu Sallam SK akautupa ule mkono. So baada ya Mwijaku kuzungumza hivyo, naona comment za watu hapa ni nyingi sana ambazo zimekuja kufunguka mambo mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku kaweza kukizungumza. Nadhani sote tumemsikia. So wa kwanza Mwijaku baada ya kuandika hivyo, yeye akaja akaandika tu kwamba Harmonize na Sallam SK, zingatieni maneno haya ninayo haya, kwamba zingatieni ninenayo haya nikiwa hai leo.
Yeah, of course, maana aliongea, alikuwa anaongea akiwa bado hai.
Maana wazingatia hayo maneno ambayo Mwijaku kayanena akiwa leo bado yupo hai. Unaona eh?
Yeah, kweli.
Kwa
Of course,
Mwijaku anaacha ni kama vile urithi.
ameacha urithi ambao sio kwa kina Sallam SK tu wala Harmonize na wote ambao wana mabifu, sio sehemu sahihi ile, kwa sababu ameongea mambo mengi sana ambayo yanagusa mioyo ya watu.
Yeah.
Mtu mwenye busara, mwenye hekima lazima ajiulize mara mbili mbili, sema kweli hapa nimekosea. Na kama Sallam SK ujumbe ulimfikia, mimi naamini kabisa umefanyeje, umemgusa kwa namna moja au nyingine.
Kweli. Kweli.
Ya, kwa sababu ameongea vitu konki sana.
Konki sana. Huyu hapa naona wa kwanza, huyu hapa anaitwa Harmonize Nation, anakuja kusema kwamba nakupenda sana brother Mwijaku. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Harmonize aache kushobokia watu. Sallam SK alikuwa hana shida mkono wake kwa sababu binafsi, halafu yeye anataka kufosi. Nadhani kilichompata hatorudia tena. Hawa ni team WCB hawa.
Hao ndo wale wale.
Wanalazimisha eti oh, bwana Sallam SK alikuwa hataki mkono wa Harmonize kwa sababu zake binafsi, yeye akalazimisha kufosi.
Alikuwa na
Kuna mwingine anasema kwamba Konde Boy analijua hilo. Yaani manake hayo maneno ambayo kazungumza Konde Boy anayajua. Ila huyo mwingine sasa hivi naona umri wake ni mkubwa tu, lakini akili yake ni kisoda. Kuna manake Sallam SK sasa.
Yeah, okay.
Kuna mwingine anasema kwamba kaka, umeongea pointi sana mpaka machozi yamelenga. Hakika sisi ni binadamu na tunapita katika hii dunia. Sallam SK ya kufanya poa kabisa. Kakosea sana tena msibani. Asante kwa elimu yako Mwijaku. Akaweka vimoja fulani vya kushukuru. Kuna wanasema kwamba mimi kwenye msiba kulifanya nirudiane na ex wangu.
Yeah, of course, msiba unarudisha mambo mengi sana.
Kweli eh?
Ya, kwa sababu kwa mnasameana, yani labda mshachukiana na mtu, yani ni funzo. Unajua msiba ni ibada wanasema, yani nakumbusha kwamba ise leo ni huyu hapa, kesho ni sisi. Kwa hiyo tuishi kwa amani, tupendane, mambo ya chuki na ugomvi tuweke pembeni, maisha endelee mengine. Vitu kama vile.
Kuna mwingine anasema kwamba mbona yeye kwenye aliwahi kumpita au kumvuka Alikiba wetu, ye baba, malipo ni hapa hapa duniani.
Wanakumbushia kifo cha Masogange.
Kwenye kifo cha Masogange ambapo Harmonize kumpa mkono Alikiba.
Yeah. Aya, Alikiba alikuja Diamond akampa, afu Harmonize akapitiliza yeye moja kwa moja akaenda kukaa. Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba Harmonize kawa muungwana, manake hata licha kutupwa mkono lakini yeye bado akawa muungwana.
Alitulia na bado akaendelea kushiriki mpaka mazishi, mpaka hatua ya mwisho ya msiba, akarudi na Dar es Salaam.
Yakaisha, unaona? Kuna mwingine anasema kwamba maneno mazuri sana ila anayetoa maneno hayo haendani.
Unajua wanamchukiaga, unajua Mwijaku ni mtu fulani ni mstaarabu, alafu huwa sometimes anajitoa akili. Alafu wakati mwingine tena anarudi katika utu wake. Anashughuli mambo ya ndoa, mambo ya uhusiano, anashughuli maisha kiali. Unajua Mwijaku kasoma bana. Mwijaku kasoma.
Ana degree yake ya bachelor yake kabisa.
Bachelor yake jamaa. Kwa hiyo ametulia hapa, huwa akiamua kulopoka na lopoka. Akiamua kufanya mambo ya ajabu ajabu, anaongea, akiamua hivyo, yani kila kitu yupo.
Kuongea point.
Atakuwa binadamu uwe na maisha yote yale. Unajua, usiwe na wasikukali kama hapa jamaa yuko hivi.
Wasikukalili,
Kwa hiyo jamaa ndo anavyoishi yeye vile.
Yeah. Kuna mwingine anasema kwamba umeongea vizuri sana, kifo kinatukumbusha kuwa sisi duniani tunapita tu, sio makao yetu ya milele. Hivyo tunatakiwa kusameheana kwa kweli.
Yeah, of course.
Yeah, bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana na tutazidi kusomea comment mbalimbali kwenye posti ijayo. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.